Ladies and gentlemen, do you know why I'm smiling? I'm doing a smile. This smile goes to my good family, my good people, my good, yani my great, great fans. Wewe mwenye, yani sijui, I wish I could be even having something that ninge, sijui tuta, hii ni flower. By the way, all the flowers goes to all the people in the diaspora, that people in Gulf. I really love you. You people, you are the ones who are just pushing this thing. You are the ones who are making sure everything is going on. My brothers and sisters, wale wenye napatanga pale hivi, hata mtu ameenda kunitafuta social media, of which unanitafuta social media, sijui you people, in fact ni kama nyinyi ni hackers. By the way, napenda, by the way, napatanga mtu hadi anani tu. Before I even posted my number, I was even receiving some messages. By the way, director, if possible, wakati utakuwa unafanya editing pale hivi, tutaficha tu, tutaficha, but kuna ule mwenye alikuwa amenitext somewhere wakati tulikuwa tunaanza the other episodes. Kuna mwenye alitext namba yangu before hata niweke namba hapo hivi kwa kona hapo, alituma message and I was really wondering alipata aje namba yangu, but ni sawa tu. Okay, I just have to smile because at least nyi majamaa wangu ndio hiyo, that is it. Mmenifanya yani niko sawa, everything is going on well, motivations na hivyo. So I want you guys tuende pale hivi niwasaidie at least pia nyinyi mwende mpate kinono. Najua mali huko you are getting something, but nataka tupate at least mfuko, ile mfuko moja ikuwe times 2, hata si times 2, times 3. Ndio hiyo, you'll be getting something triple ama something hata inaitwanga sijui ni quadruple, ni 4 times. So ile process yako wewe mwenye uko pale Gulf, the only thing yenye nafanya ni kuprove tu that yes, umefanya kazi pale hivi, na najua okay, mnaonanga hizi kazi hauwezi enda pale hivi na uende kufanya the other job that is required of you, but ile job yenye unafanya pale hivi, whether wewe unafanya kama pale hivi house manager, wewe mwenyewe pale ni wa security, mbona usitoke hapo hivi uende ufanye pale kazi mahali penye nafaa uende kufanya? This is now the right opportunity that is coming to your place. Na hii process si ati ni process yenye inachukua ati a long span kama hii yenye nilikuwa naambia hao watu wengine, because at least kwa ile tukiangalia pale hivi kwa passport yako already iko na stamp. So mbona tu tena ati tukutese? We are not punishing you, but we are telling you this is the right place that you are. Na hii ndio ile kitu yenye nilikuwa nataka kuambia, kwa sababu already uko na experience pale, umekaa pale Gulf, umekaa pale hivi. I'm sorry for calling you, like for telling you that umekaa pale Gulf, you are in diaspora. Wewe uko pale hivi diaspora. So this is now the right thing that I'm telling you, yenye nataka uende pale United States. So mshahara nimekuambia itakuwa at least nono because utakuwa umepata ile job. Hii offer letter yako, okay, because you know you need that offer letter ya kwenda kufanya ile job yako, and the offer letter is not gonna take a long span. Your offer letter is going to take a maximum of 1 week, of which ni 5 working days. 5 working days, hiyo ni within 3 days, 3 days to 5 days ushapata your offer letter. Na where will you be? The next thing, si unafaa kufly. Hautatumia tena hiyo yenye nakwambianga sijui ati your Airbus. After umepata hiyo offer letter yako ya yenye inakuja within the 5 days, the other processing, that is where ku clear out your things, inafaa it take a maximum of 1 month, kwa sababu within the 1 month unafaa kuwa umetoka pale hivi na you will be flying, because all the processes za visa zitakuwa taken through, kwa sababu ile visa yako pale hivi within something like a week or within a week or two, kwa sababu I told you I'm a veteran na nitakuwa nakusaidia. You'll be getting your visa, and where next to you've received your visa, so what do you need? Utakuwa unatoka the particular country that you are in, because Gulf najua ni countries zenye ni wide.
Utakuwa unatoka pale hivi, you're flying to the other country, that is utakuwa unaenda United States, of which nimekuambia pale hivi, wewe mwenye uko Saudia na kutoa this time round unatoka huko, you're going to receive something huge. Mwenye uko Qatar, imagine within a month una fly to, you live in Qatar, you live in Saudia, you live in Bahrain, like you flying, you going. Mbona tu hii chance ni kunyime? Sikunyimi, I'm not like hii round hii tunagawana na mimi nakupatia hii. So I just like it because kwa hiyo story, before I just forget, nilikuwa nimesahau kuambia kuna, oh, there is another comment yenye kuna ule alikuwa ameniambia anataka kutoka, I think ilikuwa Qatar, anataka kutoka Qatar na anafanya kazi ya security, anataka kwenda kufanya kuingia army. Okay, that process ya kuingia army ni the same process yenye nilikuwa nimeambia yule mwenye ako pale Kenya, because hiyo lazima tu kuapply ya visiting visa, of which ndio uende pale hivi, ndio ile processing yako ya kufanya ma 1 2 3 ndio uingie army iende through, lazima iende na the same process yenye nimepatia yule mwenye ako Kenya. So with army no shortcut hapo, hatuna any way yenye naweza kutetea for that, but the way that naweza kutetea ni by telling you the 10 slots. Si uchukue hata moja, take them two. Na pale hivi mna appreciate ile kazi yenye tunafanya and everything that we are going on with, na mmekuwa mkitaka at least kuingia pale hivi kwa the forces, and I'm telling you guys, this is the right opportunity, this is the right time, na this is the only opportunity that nilikuwa nawaambia, because nilikuwa nimekuwa offered the 10 slots, of which the 10 slots kuna wale wenye tulikuwa tumeanza nao na tulikuwa tunaendelea as stated kwa the previous episodes hapo nyuma, na nilikuwa nishawapanga na nikakuwa nimewambia what is required of you. So guys, nilikuwa nataka tu niwaelezee on how hata mi mwenyewe nilimanage kuingia kwa the forces na nilimanage kuingia pale hivi the United States, na nikaingia at least nikaenda nikapata ile job, of which si ati ni process yenye ni mrefu, kwa sababu nimeona pale hivi on the comment sections mlikuwa mnaniuliza about hiyo process, na watu walikuwa wanataka at least waende wafanye ile shughuli pale hivi, of which this is the right time na this is the only way naweza kupatia the ways that you guys can go at least uende upate hiyo opportunity na ugrab hizo opportunity, because kwa saa hii nakwambia, as I had been given the offer, mkubwa wangu hapo hivi Meja alikuwa amenipatia these 10 slots, of which the 10 slots, if utakuwa unaappear kwa that list, mi mwenyewe nakwambia 100% sure you'll be going there. Na this is it, before upate kazi pale hivi kwa the US Army, you definitely have to at least be in the United States. Unajua hautafanya recruitment while you're in Kenya. This thing is not gonna work, and this thing is not going to work if you're in Kenya, of which lazima ukuwe na ile passport yako yenye nilikuwa nimekuelezea as of the previous episode, na nilikuwa nimekuelezea about what you need. So pale hivi nikakuelezea pia going to the United States haitakuwa as the other processes za kwenda kufanya kazi kule. This one now you need a visitor's visa, of which the visitors visa nilikuwa nimekuelezea vizuri kabisa hapo nyuma, na nilikuwa nimekuelezea kuwa I have the right channels because I'm a veteran and I'm able to assist you so that you can get the visitor's visa, of which the visitor's visa will be valid for 2 to 3 weeks, about 3 weeks. That is the 3 weeks that you will be staying in the United States. And within the 3 weeks from there utakuwa umesha kutana na yule meja. Nitakuwa nime make sure at least on the appearance list uko ndani, na nitakuwa na make sure umekutana na meja, of which after the 3 weeks utakuwa unaenda kufanyiwa ile recruitment, of which the visa will be renewed. Utakuwa unapatiwa another visa and you will be qualified. So from being qualified as a visitor, utapata sasa ile qualification ya kuingia kwa army, na hivyo ndio utapatiwa ile the permanent residency, na utakuwa one of the residents wa United States, of which utakuwa able kukua pale USA, na still utakuwa able kurudi Kenya, but you'll be permanent resident wa United States, of which utakuwa pale as army, utakuwa umeingia pale kwa forces. So venye nilikuwa nimewambia hapo hivi, Hii process inachukua a short time. I think ukiangalia hii unaona inachukua a short time, but ndio the most tight one because yes, uko 100% sure you are appearing on the list. Uko pale kwa hiyo list ya kwenda kukutana na meja. Na kwa hiyo list wakati uko pale hivi, remember lazima wakati uko kwa ile list yangu pale hivi, unafaa kuingia pale hivi kwa ile forces. Na wakati unafaa kuingia pale kwa forces, si ati ni kitu yenye unafaa kufanya application. This is not an application as you are applying for a job. This is a recruitment, and a recruitment process si ati ni kitu yenye utaamka asubuhi na unasema unaenda kufanya recruitment. I'm telling you, this thing is happening through me, and this is happening through me by the slots that have been offered. This is an offer peke yake, na nakwambia this is the only offer that I have for you guys, na nimeona tu niwapatie hii zawadi for the 10 slots. So my brother, my sister, you need to go to the United States. Mbona usikuja tu uniulize nitakusaidia aje uende upate hii job? Why don't you come? Si ukuje I assist you, at least uende upate hii kazi. Unaenda kuwa the next person mwenye utasaidia yule mwingine, na wewe ndio utapatiwa hizo slots. Why don't you talk with the veteran? I'll be assisting you. Thank you and have a nice time.